Siku ya jana katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa kulishuhudiwa mechi ya kuvutia sana yenye kasi ya kusisimua, lakini pia ilikuwa ni mechi ambayo ilikuwa imeweka roho mkononi mashabiki wa klabu ya Yanga ambao ilikuwa ni chupu chupu ama almanusura watoke kwa kipigo pengine labda cha bao 2-1, na hiyo ilikuwa ni mara baada tu ya klabu ya Azam katika siku ya jana kuonesha kiwango kikubwa ambacho pengine labda kilikuwa hakikutarajiwa sana kutokana na mwenendo wao ambao walianza nao katika mechi za awali za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kuna mengi sana ambayo yamejiri siku ya jana. Gumzo zaidi ni kuhusiana na maamuzi ya refari Ahmed Arajiga, ambapo siku ya jana baadhi ya wachambuzi wa masuala ya michezo wanaamini kwamba pengine labda kwake mchezo ulikuwa ni mgumu, ni kama vile ulikuwa umemzidi uwezo hivi, kutokana na baadhi ya matukio ambayo yalikuwa yakijitokeza na yeye kushindwa kuyafanyia kazi na mwisho wa siku kutengeneza lawama katika pande zote mbili, wengine wakisema kwamba ameipendelea Yanga, wengine pia wakisema no, hapana, ni kwa sababu za kibinadamu, mbona hata Yanga pia na wao kuna baadhi ya vitendo ambavyo vilifanywa vibaya dhidi yao, lakini refari hakufanya maamuzi. Nikipita katika kurasa mbalimbali za hawa wachambuzi wa masuala ya michezo, nikienda hapa katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Ali Kamwe, anasema kwamba refa Ahmed Arajiga katikati ya stori kubwa ya mchezo anamtaja mchezaji wa Azam yani Bajana alistahili kadi nyekundu lakini hakutoa. Dube alichezewa rafu, haikuwa ndani ya boksi, anasema hivyo. Akapeta cross ya Lomalisa ambayo ilikwenda mbele huko ikatengeneza goli, anasema ilitoka nje lakini akamezea. Morrison alimkanyaga Lusajo kwa kudhamiria. Refa mkubwa aliyefanya makosa makubwa katika mchezo mkubwa. Yeye kwa upande wa refari Ali Kamwe amezungumza hilo katika kile ambacho yeye huwa anakiita ni mambo 10. Lakini pia nikipita katika ukurasa wa mtandao wa kijamii wa kwake mchambuzi Edok Mwembe, yeye naye pia amezungumza la kwake kuhusiana na mwamuzi. Ambacho amekisema ni kwamba bingwa wa kubalance, imagine alichaguliwa kuwa mwamuzi bora last season, kwa nini hakumpa kadi ya pili ya njano Bajana kwa rafu mbaya dhidi ya Morrison? Hata rafu ya kwanza ya Bajana kwa Dickson Job alistahili kadi nyekundu. Alipomaliza kuwaumiza Yanga, Mungu akamuumbua. Dube akakatwa katika boksi na Bakari, penalty ya wazi kabisa, hakuwa na jinsi. Kuwaridhisha Yanga akakataa penalty ya Azam. Ya Morrison halali kwa sababu kulikuwa na contact from behind na mlinzi wa Azam hakugusa mpira. Siku nyingine ikitoka orodha ya waamuzi wanaokwenda AFCON, halafu wakwetu hawapo, usiniulize maswali. Otherwise Kipre Junior ni mtu na robo. Faisal du, mashuti ya moto yashakuwa mazoea kwake. Hii yeye amemzungumzia refari, lakini pia akagusa kidogo kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao kwa upande wake yeye aliona ni bora. Napita kwa mchambuzi mwingine wa mwisho hapo, alafu kazi nyingine nakuachia wewe, utapita huko na wewe pia uwaone katika kile ambacho wamekisema. Shaffih Dauda yeye pia hakupitwa na swala la mwamuzi, akasema ni mechi nzuri sana, ila Ahmed Arajiga pambano lilimzidi umri, ilikuwa ni zito sana kwake. Akamaliza kwa kusema hilo. Vipi kwa upande wako wewe katika mechi ya siku ya jana unaiweka katika mtazamo gani? Tupe komenti yako hapo chini na sisi pia itatufikia. Lakini ni moja kati ya mechi ambazo zimetengeneza matukio mengi sana katika siku ya jana na kuwa gumzo katika mitandao mbalimbali ya kijamii, kila mmoja akizungumza la kwake.